Kodi ni uzalendo, lipa kodi kwa hiari, usilazimishwe. Kulipa kodi ni uzalendo, lipa kodi kwa hiari, usishurutishwe. Kulipa kodi ni uzalendo, lipa kodi kwa hiari, usilazimishwe. Kulipa kodi ni uzalendo, lipa kodi kwa hiari, usishurutishwe. Wafanyabiashara tuungane, tulipe kodi, tulijenge taifa letu.
Ni msimu wa Nane Nane kwa mwaka 2018. Hili ni juma maalum la kutambua mchango wa wakulima katika ujenzi wa taifa. Maadhimisho ya kitaifa yanafanyika mkoani Simiyu, lakini maonyesho ya shughuli za kilimo yanafanyika katika mikoa mbalimbali zilizogawanywa kwa kanda za kaskazini, kusini, mashariki na kati. Kauli mbiu ya mwaka huu ni wekeza katika kilimo, mifugo na uvuvi kwa maendeleo ya viwanda. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA nayo inashiriki katika maonyesho ya Nane Nane katika kanda zote, na hapa ni mkoani Simiyu ambako mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Bwana Richard Kayombo anaeleza lengo na makusudi ya uwepo wa banda la TRA katika maonyesho ya Nane Nane hapa mkoani Simiyu.
Tumefurahi kuwepo katika viwanja hivi vya maonyesho hapa mkoani Simiyu kwa lengo kubwa kwanza ni kuzungumza na wafanyabiashara, kuelimisha kwa ujumla. Najua kuna wafanyabiashara katika sekta ya kilimo ambao wanahitaji huduma inayohusiana na TRA upande wa masuala ya kujisajili kama walipa kodi, uelewa wa kodi zinazotozwa kwenye sekta ya kilimo, lakini vile vile kuelewa nini watakiwa kufanya wanapokuwa katika biashara zao. Lakini tutambue kwamba eneo hili la maonyesho ya kilimo wapo pia wafanyabiashara mbalimbali, wafanyabiashara ambao wanahusika na bidhaa za kilimo moja kwa moja, lakini pia kuna wauza pembejeo, lakini vile vile wako wale ambao wanafanya shughuli ambazo zinaongeza thamani. Kwa hiyo niseme kwa ujumla, kuwepo kwetu hapa sio kwa bahati mbaya, bali kuzungumza na walengwa katika sekta ya kilimo ambao najua ni muhimu sana. Lakini pia watambue kwamba hata ukuaji wa miundombinu na huduma mbalimbali katika jamii ambayo kwa namna moja au nyingine inasapoti sekta ya kilimo inahitajika kutokana na kodi. Kwa hiyo hilo tunajaribu kuelimisha wananchi kwamba kadri wanavyofanya biashara zao za kilimo, kadri wanavyokuwa, lakini watambue kwamba pesa hizi tunazokusanya kama kodi zinaenda kuendeleza miundombinu mbalimbali ambayo inarahisisha wao kufanya biashara zao za kilimo, kwa mfano kupeleka mazao sokoni, kupeleka pembejeo, lakini vile vile kuhakikisha kwamba wanafanya biashara katika mazingira mazuri zaidi. Lakini pia kwa muhimu sana waelewe kodi zipi ziko katika kilimo.
Huko mkoani Lindi katika viwanja vya Ngongo, kanda ya kusini, TRA pia inashiriki kikamilifu katika maonyesho haya ya Nane Nane. Msisitizo mkubwa ukawa namna wakulima na wafanyabiashara wanavyoweza kufaidika na msamaha wa riba na adhabu katika madeni ya kodi. Na hapa afisa kutoka TRA anaelezea zaidi nini wafanyabiashara hao na wakulima wanachopaswa kufanya.
Katika maonyesho haya ya Nane Nane kwa mwaka huu 2018, pamoja na kutoa elimu ya masuala mbalimbali ya kodi, lakini tumekuja vile vile kuwaelimisha umma wa walipa kodi, wafanyabiashara, wavuvi, wakulima na hata wawekezaji mbalimbali juu ya masuala mbalimbali ya kisheria ambayo yamebadilika kwa kipindi cha mwaka huu 2018 kupitia sheria ya fedha ya mwaka 2018. Kikubwa zaidi ambacho tunakifafanua ni juu ya huu msamaha wa malimbikizo ya riba na penalty ambao umeanzishwa kupitia sheria ya fedha mwaka huu. Kwa hiyo wafanyabiashara wale ambao wanawiwa au walikuwa na madeni ya nyuma ambayo walishindwa hata kuyalipia, basi wanakaribishwa katika banda letu la TRA kuja kupata ufafanuzi wa namna gani wanaweza wakafanya maombi ya kuweza kufutiwa hayo madeni ya riba na penalty.
Na ni kuelezewa utaratibu wa kuanza sasa kulipia kile kiwango cha msingi wa hiyo kodi kwa kipindi hiki cha mwaka 2018 19. Kwa maombi haya ya msamaha huu wa riba na penalty, kipindi cha maombi ni kuanzia Julai hii mosi mpaka Novemba 30, ili kumpa kamishna kipindi cha siku 30 kuweza kuyachakata yale maombi na kutoa majibu kwa wale waombaji kama yamepitishwa kwa ajili ya msamaha au la. Kwa hiyo tunawaomba sana jamii kwa ujumla ambao wana madeni ya nyuma basi wafike katika banda letu au ofisi yote ya TRA kwa ajili ya kupewa mchakato mzima wa maombi ya msamaha.
Jina naitwa Walburga Cletus Milanzi, ni mkazi wa Mnazi Moja. Nashukuru nimefika TRA, banda la TRA. Nilikuja kuulizia kuhusu jinsi ya kurejesha tini, kwa sababu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitangaza kwamba kila mwenye tini namba aende akahakiki. Labda mimi niseme kwa uzembe sijui au kwa kusahau ni sikwenda, lakini leo nashukuru nimefika katika banda la TRA, nimeulizia jinsi ya kurudisha tini au kuhakiki, nimeelekezwa vizuri na jinsi ya tini yangu kuirudisha. Nashukuru kwa sababu sikujua nifanyeje, lakini najua uzembe huu nilioufanya mimi kuto kuhakiki tini yangu, wapo wengine ambao hawajui watafanyeje, lakini kwa maelezo haya yatawasaidia, kwa sababu wao wamesema kusema tini unakwenda kurudisha bila gharama yoyote, lakini leseni ikishapita miaka 2 maana yake utakuwa unakwenda kurudisha tena upya, ina maana utapewa A, grade A.
Kwa jina naitwa Aidan Muhando, kazi wa Mtwara.
Unaizungumziaje TRA kwa huduma ambayo unaitoa hapa Nane Nane?
Huduma sio mbaya, elimu ni ya kutosha, ingawa of course kuna changamoto za hapa na pale, lakini ni swala la kuelimishana. Unajua swala la kodi ni swala ambalo ni mtambuka. Mtu hawezi kujua umuhimu wa kodi mpaka umuelimishe vya kutosha. Lakini changamoto of course zitakuwepo, lakini nashukuru elimu unaotoa sio mbaya.
Changamoto zipi ambazo unazizungumzia wewe?
Changamoto ambazo naziona mimi hasa, kwa mfano mimi natoka sekta ya madini. Unaona? Changamoto kubwa hasa ni kwenye swala la capital gain wakati mtu anapokuwa na contract tofauti, whether ni za utafiti wa madini, whether ni za uchimbaji wa madini. Kuna vitu vina miss kati ya mtu mwekezaji na mtu ambaye ana lile eneo kwa ajili ya kuwekeza. Kwa hiyo kuna vitu tuseme vina miss hapo katikati ambacho ni swala la kupeana elimu. Of course ina sisi tunatoa elimu kwa kile tunachokijua, lakini wenzetu vile vile watusaidie, maana mikataba inatofautiana. Mkataba mmoja wa madini ni tofauti kabisa na mwingine. Kwa hiyo swala la kodi mara nyingi hapo tusipoendana nao vizuri, utakuta watu, serikali inakosa mapato yake kwa jinsi inavyostahiki.
Zungumzia elimu uliyopata hapa baada ya kuja hapa Nane Nane na kukutana na maafisa wa TRA.
Kilichopo ni kwamba niliwapa sampuli, yani it's like a sampuli ya agreement moja ndogo ambayo nimefikia tu kichwani. Nikatoa kile ambacho ninakifahamu kwenye sekta yetu ya madini na wao wakaniambia nini kinachotakiwa kufanyika. Of course inawezekana wasifahamu jinsi hizi agreement zilivyo, kwa sababu kinachotokea ni kwamba kunakuwa na time frame ya yule mtu kupata kile anachostahili, lakini hakipatikani mara moja, kinapatikana baada ya kitu fulani kufanyika. Sasa kuna, nadhani sio wote, kuna baadhi ya maafisa TRA akiona ile agreement anajua kabisa kwamba huyu mtu anakipata hichi kitu mara moja, kitu ambacho si sahihi. Yule mtu anapata kwa muda, kwa jinsi ule mkataba ulivyo, labda baada ya mwaka mmoja nitafanya hiki. Kwa hiyo baada ya kufanya kile kitu, kikitokea kitu fulani napata kitu fulani. Kwa hiyo ni swala la kuelimishana, unajua ni swala la mtambuka kama nilivyosema awali. Kwa hiyo watu wa TRA na watu wa madini wakikaa wakijaribu kuelimishana hichi kitu kama tulivyofanya leo, then inaonekana kwamba kuna kitu hawa watu wawili wanatakiwa wakae pamoja, wa synchronize hivi vitu, basi mambo yasonge mbele.
Naitwa Bwana Papai Odupoi, ni afisa elimu na huduma kwa walipa kodi TRA mkoa wa Lindi. Tupo hapa viwanja vya maonyesho ya Nane Nane kanda ya Kusini. Sisi kama TRA tumefika kwa ajili ya kuwaelimisha walipa kodi wote kwa ujumla, wavuvi, wakulima, Wafanyabiashara na umma wote kwa ujumla juu ya huduma mbalimbali zinazotolewa na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Na hapa tumekuja na sehemu mbalimbali, tuna kodi za ndani, tuna kodi za forodha na tuna dawati letu maalum ambazo zipo mashine za kielektroniki, ambazo katika mashine za kielektroniki yani EFD zinatolewa taratibu za namna ya kupata mashine za kielektroniki yani EFD, pamoja na elimu yake ya namna ya kuitumia, kutoa risiti, na hata pale ambapo mfanyabiashara amekutana na changamoto mbalimbali ya namna ya kuitumia mashine hizo za EFD. Tupo hapa katika banda letu hata hapa katika viwanja vya Nane Nane Ngongo, mkoa wetu wa Lindi. Sambamba na zoezi la uelimishaji wa walipa kodi, tuna zoezi pia la utoaji wa namba ya utambulisho wa mlipa kodi, yaani TIN. Yaani tunatoa TIN katika banda letu. Tunafanya pia zoezi la uhakiki wa walipa kodi, tunahakiki namba za utambulisho wa mlipa kodi, tunatoa TIN. Pia tumetoa pia nafasi kwa ajili ya kupata wananchi wote kupata bili zao za kodi ya majengo. Kwa hiyo mtu ambaye hajalipa kodi ya majengo au anawiwa au kwa namna nyingine ni kwamba tunamshauri afike mapema, tutamtolea bili yake ili alipie kodi ya majengo badala ya kusubiri siku za mwisho.
Mkoani Arusha pia TRA inashiriki maonyesho ya Nane Nane, na hapa afisa mkuu wa huduma na elimu kwa mlipa kodi Bi Eugenia Mkumbo anaeleza huduma zinazopatikana katika banda la TRA hapa viwanja vya Themi.
Tumekuwa tukielimisha mambo mbalimbali na hasa tukilenga mabadiliko ya bajeti ambayo yametokea katika mwaka huu wa fedha wa 2018/19, na kubwa hasa ambalo tumelibeba ni kuhusu msamaha wa riba na adhabu ambazo zinatolewa kwa wale ambao wana malimbikizo ya kodi kufuatana na mabadiliko ya sheria ya fedha ya mwaka huu wa 2018/19. Kwa kweli mwitikio umekuwa ni mzuri, tumekuwa na watu wengi sana ambao wamekuja, wengi wakija moja kwa moja wakilenga kupata taarifa juu ya huo msamaha na kwamba wanaweza kuomba kwa namna gani, na sisi tumewaelimisha na pia tumewapa fomu za maombi ambazo wanaweza wakazijaza na kuziwasilisha kwenye ofisi zetu za Mamlaka ya Mapato kabla ya tarehe 30 Novemba, ambapo ni tarehe ya mwisho ya kuwasilisha maombi ya msamaha kwenye riba na adhabu. Ndugu mtangazaji, pia tumekuwa na mwamko mzuri kwenye ununuzi wa mashine za EFD ambazo kwa hapa viwanja vya Themi Nane Nane Arusha kuna ofa ambayo imetolewa na wasambazaji wa mashine, na lengo lilikuwa ni kuhamasisha kila mfanyabiashara ambaye hana mashine za EFD kuweza kupata ofa hii na kutumia fursa hii muhimu kabisa kujipatia mashine yake. Tumeona wakifika na kununua mashine hizo, na wengine bado wanaendelea kuweka oda zao ili waweze kuzipata kabla ya kipindi hiki cha Nane Nane hakijamalizika. Wote tunawasikiliza na tunawapa fursa nzuri ya kuweza kuwajibu yale malalamiko yao na kuyachukua kuyafanyia kazi wale ambao hawatapata majibu ya moja kwa moja hapa, na baadaye tutawapelekea mrejesho.
Tunawashauri watu wafanyabiashara waje wanunue mashine, mashine zetu ni nzuri, na vile vile kuwaomba wafanyabiashara kwamba kuwasisitiza kwamba watoe risiti. Usipotoa risiti ni kosa kisheria, ukikamatwa utaadhibiwa kutokana na sheria zilizowekwa. Vile vile tunaomba, kuna karatasi feki ambazo ziko mitaani kama mnavyoziona, hizi ni original. Tunawashauri waje waulizie kwenye makampuni ambayo tumechaguliwa sisi kusambaza hizi karatasi, na kuwashauri, kuwapa elimu kuhusu mashine zetu kama mnavyoziona hapa tuko nazo. Vile vile sasa hivi tumeshusha bei ya mashine. Bei ya mashine ilikuwa 690,000, lakini kwa sasa hivi mashine ni 585,000. Kunapotokea tatizo, tunaomba wasitumie vishoka wa mashine, waje kwenye mawakala waliochaguliwa kwa ajili ya hizi mashine.
Mashine bei iliyokuwa imewekwa na TRA ni 690,000, lakini power computer kama power computers tunaona changamoto ambayo wananchi wanaipata, tukapunguza mpaka 580,000 kama ofa ya Nane Nane. Karibu tunauza hizi mashine za kielektronic, lakini pia tuna supply vitu tofauti tofauti ikiwepo zile za kufunga kwenye pump za mashine za petrol stations, tunauza mashine za bureau changes, tunauza rola za TRA ambazo zinakidhi vigezo na masharti ya kutumika kwenye mashine. Kuna zinazotembea mtaani zina nembo za TRA kama hizi, lakini zipo tofauti. Zile zinaharibu printer ya mashine. Mashine kama mashine inatumia kitu kinachoitwa thermal printer. Unapoendelea kutumia ile karatasi ambayo haijasajiliwa, as the days go, inafika mahali printer ya mashine inafeli, na kubadilisha printer ya mashine sio chini ya 300,000. Kwa hiyo tunawakaribisha kupata elimu, lakini pia kupata mashine kwa bei rahisi na punguzo ya 88.
Uwepo wa TRA katika maonyesho haya mimi naona ni mzuri kwa sababu tumeona jinsi wanavyotoza kodi. Tumeona vitabu, nimeangalia vitabu vingine ambavyo wanavyotoa za kodi za ambazo katika mashirika mbalimbali. Kwa hiyo mimi ninachowaomba basi waendelee kusimamia hili ili serikali iweze kupata kodi, na waangalie kwamba zile kodi ambazo zinatolewa zinatekelezwa kutokana na jinsi utaratibu wa serikali uliopangwa.
Nimefaidika sana kwa sababu nimeweza kuondoa ile uoga wa kukutana na watu wa kodi ya mapato. Hali kabla ya hapo nilikuwa nawaona kama maadui kwa sababu wanakutoza kodi, na wanapokutoza kodi unaona kwamba labda umeibiwa au wamekunyang'anya. Lakini sasa hivi nimeona kweli kulipa kodi ni haki ya Mtanzania, kwa sababu hulipi kodi, hawakutozi kodi ya kile ambacho huna, wanakutoza kodi ya kile ulichopata na faida tu. Nimeelekezwa kwa mfanyabiashara yoyote wa ngazi ya chini mpaka wa juu namna na jinsi ya kulipa kodi, na pia namna ya mjasiriamali mdogo ambaye hana uwezo mkubwa anavyoweza kusameheka kulipa kodi katika kujiwekea vitabu vyake, kumbukumbu zake, kutunza kumbukumbu za mauzo ya kila siku, unapata nafuu kubwa sana. Na hayo mambo nimejifunza leo. Pia mpendwa mtangazaji, kwa hakika ninaalika Watanzania wanane na maofisa wa kodi ili waweze kufanya biashara bila uoga.
Nimejifunza namna ya makadirio ya biashara na namna ya kutumia mashine zile ambazo serikali inaagiza itumike kwenye biashara. Nimenufaika zaidi na somo la kutumia mashine kwa sababu haikupi hasara. Ile makadirio inapunjwa sababu inakadiriwa na mtu na wewe mwenyewe utakuwa hauna manufaa nayo kwa sababu utakadiriwa labda kodi ya juu zaidi au kodi ya chini ambapo serikali itakosa mapato pia.
Mtazamaji, tumejionea TRA inavyoshiriki kikamilifu katika maonyesho ya Nane Nane na mwaka huu 2018. Lengo ni kuhakikisha kuwa wananchi wengi zaidi wakiwemo wakulima wanapata elimu sahihi ya kodi. Mamlaka ya Mapato Tanzania inaendelea kuhimiza walipa kodi na wananchi kwa ujumla kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter ili kupata taarifa sahihi zinazohusu kodi mbalimbali na namna ya kulipa kodi hizo kwa njia ya kielektroniki. Na pia unaweza kutupigia katika kituo chetu cha huduma kwa wateja katika namba 0800780078 au 0800750075. Vilevile unaweza kutembelea tovuti yetu katika anwani ya www.tra.go.tz.
Kulipa kodi ni uzalendo, lipa kodi kwa hiari usilazimishwe. Kulipa kodi ni uzalendo, lipa kodi kwa hiari usishurutishwe. Kulipa kodi ni uzalendo, lipa kodi kwa hiari usilazimishwe. Kulipa kodi ni uzalendo, lipa kodi kwa hiari usishurutishwe. Wafanyabiashara